Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu, tumeingia katika kipindi cha Majilio. Majilio ni kipindi cha kumngojea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu hiyo kwa ajili pia ya kulifanya hilo tukio liwepo sasa na leo kwa wale ambao wanaendelea kuzaliwa. Ndio mimi na wewe tuliopo tunaendelea kufaidika na hilo tukio lililotokea miaka 2000 iliyopita. Katika liturujia yetu ya kanisa kuna alama kadha wa kadha zinazoashiria kipindi cha Majilio. Kwanza, rangi ya liturujia tunatumia rangi ya zambarau ambayo ni rangi ya udhaifu kwa namna moja au nyingine, ya masikitiko, lakini zaidi ni kipindi ambacho tunapaswa kutubu. Kwa hiyo rangi hiyo inaashiria hiyo, hata mishumaa yetu mtaona. Lakini vile vile utukufu haiimbwi kwa sababu tunapunguza shangwe. Tunapunguza shangwe. Mwanadamu anapotambua kwamba yupo katika makosa, anahitaji huruma ya Mungu, hawezi kuwa na furaha. Kwa kipindi cha Majilio tunapunguza furaha. Hata katika liturujia inavyoelekeza, hata katika uimbaji wetu huwa tunapunguza hata matumizi ya ngoma na kadhalika. Ingawaje bahati nzuri leo nimeona wanakwaya wamepiga ngoma kidogo. Nasema bahati nzuri kwa sababu wanakwaya wetu wamekomaa katika kanuni za uimbaji, wanajua vizuri liturujia, kwa hiyo ni bahati nzuri. Ila ni bahati mbaya kidogo kwamba walisahau wako kwa kanuni kwamba ngoma tunazipunguza kwa ajili ya kupunguza zile shamla shamla. Hiyo inakuja hata katika maisha yetu huko nyumbani, kwamba huku kwenye liturujia kanisani tumepunguza shamla shamla, hata nyumbani namna yako wewe Mkristo unavyoweza ukakitafakari kipindi cha Majilio inaweza ikawa tofauti kidogo. Unaweza ukapunguza zile shamla shamla zako binafsi, shangwe, furaha binafsi kwa ajili ya kutafakari ujio wa Mwokozi wetu. Unaweza ukapunguza hata kusikiliza mziki na vitu vingine ambavyo utajipangia wewe kama sehemu yako ya mafungo, ili umpatie nafasi zaidi Bwana wetu Yesu Kristo aje azaliwe katika mazingira mazuri. Kumbe katika somo la kwanza tumeona kwa kutumia maneno ya Nabii Isaya akiwawakilisha taifa la Israeli, wanamlilia Mungu, wanamwambia, E Bwana, mbona umetukosesha njia zako, ukatufanyiza kuwa na mioyo migumu hata tusikuogope? Anaendelea kumlilia Mungu, anasema, urudi kwa ajili ya watumishi wako, kabila za urithi wako. Ndugu zangu, maneno hayo yanaelekea kuonesha kana kwamba Mungu amewaacha watu wake, Mungu amejificha watu wake wasimuone, Mungu hawapi tena msaada watu wake. Ni jambo la kujiuliza katika maisha yetu. Je, Mungu anaweza kumwacha mtu? Mungu anaweza kumwacha mwanadamu kiumbe chake? Je, kuna kiumbe chochote kinachoweza kuishi bila msaada wa Mungu? Bila shaka jibu lake linaweza kuwa ni hapana, bali ni kinyume chake. Sisi wanadamu ndio tunaomwacha Mungu. Tunamwacha Mungu katika mwenendo wa maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Ukitafakari mara ngapi mambo madogo madogo ambayo yamewekwa kwa ajili ya kutuunganisha na Mungu tunaacha kuyatilia mkazo. Hata kusali, hata kuhudhuria haya maadhimisho yanayotuunganisha na taifa la mbinguni. Kwa hiyo kumwacha Mungu kunaanza na mambo madogo madogo. Na hivyo basi kipindi cha Majilio ni kipindi cha kufanya tathmini. Ni kipindi cha kufanya tathmini. Hiyo tathmini Nilivyokuwa najaribu kutafakari, nimeifananisha kama na msafiri anapokuwa anasafiri, anachukua vitu vyake, anaanza kupanga mizigo katika begi, lakini katika kipindi hicho anaweza akaanza kupangua, anaangalia hata nguo zake, vitabu, vitu gani. Ni wakati mwafaka wa kugundua kitu ambacho unakihitaji na kitu ambacho haukihitaji. Kwa hiyo katika kupaki mara nyingi unaangalia vitu vya msingi, na bila shaka inaweza ikatokea umepaki vitu, lakini baada ya muda ukaona begi zito bado, pengine unaogopa, ukafungua pia ukagundua kwamba bado kuna vitu vingine havihitajiki, ukaendelea kuondoa. Uliweka hadi spika zile za masikioni, unasema hizi pembeni. Uliweka hadi magazeti, unatoa, unasema nitayapata huko mbele kwa mbele. Uliweka hadi vitu gani, unapangua, unapangua, begi lako linaanza kuwa jepesi. Ndugu zangu, tujiulize, mabegi yetu ya kiroho zetu yamejaa mizigo gani? Yamejaa mizigo ya aina gani? Ni wakati huu tunaalikwa kujipekua, kuangalia tumebeba mambo gani ambayo pengine hayatupeleki kwa Mungu, hayatupeleki katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Na hivyo basi tukiweza kujifanyia hiyo tathmini, tutagundua yale yote yaliyotufanya tukamwacha Mungu, yaliyotufanya tukapotea njia, tuweze kuepukana nayo, tuachane nayo, ili tuweze kuanza hii safari ya Krismasi. Ndugu zangu, kama nilivyosema katika utangulizi, kuzaliwa, tunaadhimisha kuzaliwa kwa aina tatu, au ujio wa Kristo kwa aina tatu. Aina ya kwanza ni pale Yesu alipokuja duniani kwa mara ya kwanza, ambapo tunasali katika nasadiki, kanuni ya imani, kila siku tunasali, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hiyo hilo ni tukio la kihistoria, na kwa wale ambao hamfahamu ni kwamba kuzaliwa kwa Yesu ulimwengu wote unakiri, hata kama hawakiri kwa imani labda, lakini tunakiri kwa mwenendo, kwa sababu Yesu alizaliwa miaka 2000 iliyopita, na ulimwengu, jumuiya nzima ya kimataifa imekuja kuadapt, imechukua kalenda ambayo tarehe zote hizi tunazohesabu, miezi, siku, tunaihesabu kulingana na tukio la kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo tunaita hii miaka yetu inaitwa Anno Domini, tunaita ni mwaka wa Bwana. Tangu ulivyoanza mwaka wa Bwana ule moja, leo ni mwaka wa Bwana 2020. Ulimwengu mzima unakubali hilo, hakuna mtu anayekataa. Kwa hiyo Kristo anakubalika ulimwengu mzima. Tukishindwa kumkubali sisi wa Kristo, watatushangaa hata wale wengine wanaohesabu. Kila unapohesabu tarehe, leo ni tarehe 28 mwezi wa 11, mwaka wa Bwana 2020. Kwa hiyo kila mara tunapotaja tarehe tunakumbuka Kristo alizaliwa wakati fulani katika historia. Hivi basi hilo ni tukio la kuja kwa Kristo mara ya kwanza duniani. Tukio la pili, atakuja, tunasali katika kanuni ya imani, mafundisho ya kanisa yanaeleza atakuja tena kwa utukufu kuwa hukumu wazima na wafu. Hapo atakuja kwa utukufu. Alipozaliwa alikuja kwa unyonge, alizaliwa katika zizi la kulishia ng'ombe, pia alihukumiwa na mwanadamu akafa msalabani, alikuja kwa unyonge. Ujio wa pili atakuja kwa utukufu, ambalo mimi na wewe hatuna sababu ya kutia mashaka, kwa sababu ni imani yetu na tumekwisha kupokea. Tuendelee kuamini na kuishi hivyo. Ujio wa tatu, ndugu zangu, ni pale ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kwa kila mmoja wetu kwa nafasi tofauti tofauti. Alikuja kwetu siku ya ubatizo, anakuja kwetu kila tunapokuja kusali misa, tunapopokea komunio takatifu, Kristo anaingia ndani mwako mzima na kamili. Kristo anaingia ndani mwangu mzima na kamili. Swali linabaki pale, tumemtengenezea mazingira gani? Tumempa, anafika, anaingia katika mahali pa namna gani? Tumeambiwa na tutaendelea kusikia katika antifona itakayosikika katika kipindi chote cha Majilio, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa Kwa hiyo tunaalikwa kuitengeneza njia ya Bwana. Mabonde yajazwe, milima itawanyishwe, ili tuweze kuweka mazingira mazuri. Katika kuitengeneza njia ya Bwana, mara nyingi tumejikuta tunakwama tukilinganisha na tulichokisikia katika somo la kwanza, kwamba katika somo la kwanza hawa wanaelekea kumlaumu Mungu, wanamwambia e mkombozi wetu, e Bwana, mbona umetukosesha njia zako, ukatufanyiza kuwa na mioyo migumu hata tusikuogope. Wanaelekea kumlaumu Mungu badala ya kulaumu kule kupotea kwao. Ndugu zangu, ni tabia ya kila mwanadamu kushindwa kukubali, kushindwa kuwa na ule moyo wa kujinyenyekeza na kukubali kwamba nimeharibu hapa, nimekosea hapa. Ni ngumu kwa mwanadamu wa enzi zote. Hata sisi pengine tunakutana na hali hii pale ambapo tunajiuliza twende katika sakramenti ya kitubio au tusiende. Tunafanya mjadala wa kutosha, nasema labda nisiende wiki hii, nitaenda wiki ijayo labda. Wiki ijayo ikifika tena unajiangalia unasema lakini sina tatizo kubwa sana, nitaenda mwezi ujao. Mwezi ujao ukifika, bwana, mbona kwanza niko vizuri tu, taungama kwa lazima huko. Kwa hiyo mara nyingi tunajifanyia tathmini, tunafikia kujiona kwamba hatuna itilafu. Kumbe tunaalikwa tutengeneze njia ya Bwana. Na ni bahati mbaya pia sisi wanadamu tunaposhindwa kutambua yale madhaifu yetu na mapungufu yetu, tunaanguka katika udhaifu zaidi wa kuweza kuelekea kuyaona mapungufu ya wenzetu. Tunaangalia mwenzangu kakosea, unaliona kwa haraka zaidi. Wale kule majirani zetu wamefanya makosa, tunaliona kwa haraka zaidi. Lakini kurudi kuangalia yale ya ndani mwetu, daima huwa tunakuwa na mapungufu. Kwa hiyo leo tunaalikwa na hii sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, ambayo ni mwaliko wa majilio yote. Lakini tunaambiwa katika Injili, kesheni. Kukesha ina maana kwamba tujiangalie mwenendo mzima wa maisha yetu, mapungufu yetu tuyafanyie kazi, mazuri tuyaendeleze, na pia tuwasaidie wenzetu kuinuka katika kujitayarisha na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili atakapozaliwa akute mioyo yetu iko safi, na kwa kufanya hivyo Mungu anatukuzwa nasi tutapata utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani.